Hello guys, assalamu alaikum. I hope mko poa. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa sapoti yenu ambayo mnayonipa. Nashukuru alhamdulillah. Na leo ningependa kuwaletea video ya chapati kwa mara ya pili. Maombi yenu imekuwa mengi. Ni kama zawadi kwa mwaka mpya. Tutakuwa na unga kilo 1, tutakuwa na chumvi kijiko kimoja, sukari nusu kijiko na mafuta ambayo yaliochanganywa na samli. Tutaweka baadaye kidogo. Unachanganya unga wako baada ya kuweka chumvi na sukari, utauchanganya kidogo na mwiko ili ile chumvi na sukari iwe kitu kimoja kwenye unga. Tutatumia maji vikombe viwili na nusu, lakini hapo vikombe viwili na nusu, lakini hapo niliweka vikombe viwili tu kama kwa kuangalia nini yatatosha ama vipi. Kwa hiyo niliweka kwanza kidogo, hayakutosha, nikayamalizia. Yani niliweka, sikuyaweka kwa moja kwa moja. Na napenda kutumia mwiko ama kijiko kwa sababu unga wako unakuwa unachambuka tofauti unapotumia mkono kwenye kuchanganya. Kwa hiyo na kile kitu chako ambacho unakipika, iwe andazi, iwe chapati, inayo inakuwa inanyambuka. Hata ikikaa muda siku tatu bado inakuwa kitu chako kipo vizuri. Tutaweka mafuta yetu ambayo yaliochanganywa na samli kwenye unga vijiko vitatu na robo ama nusu, ama ukipenda utaongeza, lakini kawaida naeka hivyo na kuja kuongeza baadaye kabisa unga unapokuwa na upo hatua ya mwisho. Utatumia unga, utakuwa na unga pembeni wa extra ambao huo utatumia kwa ajili ya kuchanganyia unga wako, kuweka sawa na kusukumia baadaye chapati. Hakikisha kama huna unga mwingine, uko na huu tu, basi punguza. Punguza pale mapema, eka pembeni ambao utakusaidia kwa ajili ya kusukuma na unga wako vile ukiwa umeroaroa. Hakikisha unga wako uwe umeroaroa ukifanya chapati, hautakusumbua. Hata chapati yako ikipoa haikauki. Usiweke mafuta mengi, weka mafuta vijiko vitatu, umezidi vinne, basi inatosha. Kwa hiyo nini, chapati zako zinakuwa zinakupa ushirikiano, hata ikipoa, hata ikilala muda siku tatu au wiki nzima, chapati yako inanyambuka nakwambia. Kwa hiyo utaweka sehemu yako kama hii ya kufanya kazi, unasukuma unga wako vizuri. Hakikisha unga wako haukushikishiki tena mikononi, ndo hapo utajua ushakandika na upo laini. Hata ukiutesti kwenye kuvuta vuta kama hivyo haukatiki mpaka ukate. Kwa hiyo hapo unajua unga wangu upo tayari, umekandika vizuri. Tutakata kata madonge kwenye kama madonge 12. Napendelea kutoa madonge 12 kwa sababu sipendi chapati nene. Kama unapenda nene utafanya 10 au 9 vyovyote, lakini mimi sipendi chapati nene wala sipendi chapati nyembamba sana. Napenda ziwe kati na kati. Tutachukua container ambayo tutahifadhia unga wetu kuanzia hatua hii. Tutauhifadhi unga wetu na madonge yetu. Yani ni madonge yetu baada ya kuyakatakata. Tutayatengeneza vizuri madonge ili kwa ajili ya kusukuma twabaka. Tunayapanga kwenye container halafu tuwe tunayafunika. Tutayafunika kwa ajili yasipate upepo, unga wetu ukawa mgumu ama ukafanya gamba gamba juu. Kwa hiyo utafunika kama hivyo unga wako, halafu utakuwa unachukua donge moja moja kwa ajili ya kufanya twabaka. Hakikisha unga, usikose unga wa reserve kwa ajili ya kusukumia na kuchanganyia unga wako pale ambapo unakushikashika mikononi. Tutafanya twabaka. Kuna staili nyingi za twabaka. Kuna twabaka Unausukuma unga wote ule mzima, hukatikati madonge. Halafu ukisha kusukumika mwepesi unapaka mafuta. Ukimaliza kupaka mafuta, unakatakata mistari kwa kisu ama kijiko. Halafu unachukua ule mstari mmoja mmoja wa unga, unasokota, yani unazonga kwa staili ya tabaka. Hiyo ni njia nyingine rahisi tofauti na hii, lakini mimi sipendelei, napendelea hii. Inanipa ushirikiano vizuri hata kwenye chapati zangu nakuwa naona. Kwa hiyo sikuwa na muda wa kuacha nusu saa nusu saa, nilitumia hii njia. Nimesukuma, baada ya kusukuma sizongi, naweka pembeni. Hii staili inafanya kama una haraka unga wako huwezi, huna muda kuupa muda urelax. Ukifanya hii tayari unaupa muda urelax, maana mpaka kumaliza yote tayari unga wako unakuwa umerelax. Baada ya hapo ukimaliza kusukuma zote na kupaka mafuta, unachukua ile ulioanza mwanzo unasokota kama hivi. Kwa hiyo tayari unakuwa unga wako umerelax na umelainika. Ya, umezidi kulainika na yale mafuta ya uvuguvugu ambayo uliwapasha na maji ya uvuguvugu, kwa hiyo yanakuwa na unga wako ukiufunika unakuwa upo, unakuwa na joto joto. Ya, haupati baridi wala upepo. Ya, sasa tunaenda kwenye kuchoma. Tutasukuma vizuri kwa ajili ya kutengeneza shepu ya raundi itoke sawa sawa. Tutasukuma halafu tutaenda kwenye kuchoma. Hakikisha moto usiwe mdogo unapochoma chapati, weka mpaka mwisho, lakini kuwa makini chapati zako zisiungue. Unapoona kama hivi chapati ishaanza kutoa mabofu, kuvimba vimba, ujue imewiva chini, inatakiwa kugeuzwa. Na ukigeuza pia unatakiwa uisubirie kidogo, usikimbilie kuiweka mafuta. Huu upande mmoja hatuweki mafuta, huu mmoja ndo tutaweka mafuta, lakini baada ya kuisubiria kidogo iwive nayo ifanye kama rangi kidogo, halafu ndo tutaweka mafuta kijiko kimoja na tutazungusha zungusha kwa kutumia huu mwiko mpaka tuhakikishe imepiga gold brown. Ndo tutakuwa tunaiangalia kila unapozungusha zungusha pande zote, unahakikisha pande zote inawiva.
Kwa hiyo chapati yetu ya kwanza imetoka iko hivyo, na napenda hichi chuma kwa kweli. Hii pani naipenda sana. Hii pani ni mkongwe kabisa, huyu mwenyewe namuita bibi yangu, ananipa ushirikiano, nampenda kwa kweli, siwezi kumwacha. Kwenye chapati siamini chuma chochote katika nilivyo navyo. Niko na vyuma vingi sana lakini siviamini kwenye pishi la chapati. Mwenyewe nampenda huyu, anatoa chapati vizuri. Kwa hiyo chapati usichome kwa moto mdogo mdogo, chapati yako inakuwa haitoki vizuri muonekano, na raha ya chakula kiwe na muonekano mzuri pia na testi. Kwa hiyo ukichomea vyuma ambavyo au pani ambazo kuna baadhi ya pani sio special yake kuchomea hicho kitu. Kwa hiyo unakuta hata ukipika haitoki vizuri, na ukipika kwa moto mdogo chapati inakauka, yani inakaa sana jikoni kama inakauka, lakini haiungui, lakini inakauka. Kwa hiyo hivyo vitu lazima pia mzingatie. Unga, yani hizo ni siri za wapishi. Unga unapoanza kukanda pale mwanzoni, ukiharibu pale ndo umeharibu chapati yako. Na pani ambayo unachomea, pani yako ya kuchomea na moto. Hakikisha hivyo vitu vitatu kwenye chapati. Na mafuta pia usiweke mingi. Ukiweka mingi mafuta chapati pia inakuwa inakakamaa na inakauka au baadaye inakuwa ngumu. Kwa hiyo umeona chapati, tumemaliza kuchoma chapati zetu na zinanyambuka. Asanteni sana kwa support yenu. Nawatakia heri ya mwaka mpya. Thank you so much kwa kuangalia video hii.
Na kama umependa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na marafiki zako. Na mimi nimekula kwa roast ya nyama, ni tamu sana. I hope utajaribu.